Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tuweze kutafakari neno la Mungu katika meza ya neno, na leo tukiangazia masomo ya Dominika ya tano katika kipindi cha kawaida cha mwaka B. Na Dominika ya tano tunao mwaliko wa kuangazia ubinadamu ambao ni ubinadamu unaoandamwa na mateso na uwepo na ukweli wa uwepo wa Yesu Kristo katika ulimwengu. Na tunaona katika somo letu la kwanza tunaelekezwa kuangazia maisha ya Ayubu, na sote tunajua historia au hadithi ya Ayubu, mateso aliyoyapitia, maswali aliyojiuliza kwa sababu ya ukweli wa kutambua kwamba anao ubinadamu, ubinadamu unaoteseka na unaoandamwa na mateso. Na ukweli ni kwamba pia sisi ni wanadamu ambao hatuwezi kubadilisha uhalisia wa ubinadamu wetu, na ukweli tunatambua kwamba ubinadamu wetu unaandamwa na masaibu na misiba ya kila aina. Kwa mfano, vifo vya wapendwa wetu, maradhi, upungufu hata wa mambo yale ya msingi na mateso yote ya kila aina ambayo yanatukumba sisi wanadamu. Na hivyo basi swali analouliza leo Ayubu, je, maisha ya binadamu si maisha yaliyojawa na taabu nyingi, maisha yaliyo na masaibu ya kila aina? Swali hili ni la kwetu sisi sote, hata wale labda wanaona kwa sasa wanaishi maisha mazuri, wale labda wanaona kwa sasa wanaishi maisha mepesi, ndani mwao wanajua kwamba mambo hubadilika na maisha yakabadilika, tukajipata katika hali ya kuteseka. Na hivyo basi katika kuuliza swali hili tukatika kikapu kimoja pale ambapo Ayubu anafikia kujiuliza, na ni kama anajiuliza hata kwa niaba yetu sisi wanadamu wote, kwani kumetengwa siku au miezi au miaka ya mateso? Itakuwaje binadamu apitie mateso haya yote? Na hivyo basi tukitambua kwamba ni uhalisia wa ubinadamu wetu, lazima kama binadamu tuhisi, lazima kama binadamu tupungukiwe, lazima kama wanadamu tupoteze, lazima kama wanadamu tukwazike. Na hivyo basi kuna uchungu unao na huwezi kutenganishwa na ubinadamu wetu. Na basi tunabakia na kujiuliza swali hili, ni nani atakayemuinua binadamu wakati amejipata katika hii hali ya mateso? Kimbilio la binadamu ni nini au ni nani? Manake uhalisia wa maisha yetu kunao upungufu, kunayo mateso. Na somo letu la Injili leo kutoka katika Injili ya Mtakatifu Marko ni kana kwamba ni jibu analolitoa wakati ambapo tumejipata katika hii hali ya misiba, ya masubuko, ya mapungufu, ya uchungu na kadhalika. Kwamba tunamuona Yesu yuko katika hali ya kutembelea yule mama mkwewe Petro ambaye amelemewa na homa, na yule mama anapitia yale mapito ya binadamu, amelemewa, ana maradhi, ana uchungu, hawezi kuwajibika, hawezi kuwatumikia wageni wake. Na tendo la Yesu kumtembelea na kumshika mkono na kumuinua ni tangazo analolitoa mwinjilisti Marko kwamba sasa ujio wa Yesu, tiba ya binadamu imepatikana, tiba ya ubinadamu unaoteseka, tiba ya ubinadamu uliojawa na upungufu umetimia, kwamba Yesu ndiye kimbilio letu. Yesu ndiye anayeweza kutushika mkono akatuinua. Basi wapendwa, tunapoinuliwa ni ishara kwamba kwa kuwa tangazo limefanyika, ujio wa Yesu umetimia, na tiba na jibu limetolewa, kimbilio letu ni nani? Ni Kristo ambaye anatushika mkono, anatusimamisha ili tuweze kuinuka na kuondokana na yale mambo ya zamani, ule ubinadamu uliolemewa, na kuanza barabara jipya, barabara ya wokovu na barabara iliyo na uhai ndani mwake.
Hii ndiyo barabara ambayo Yesu anatutembeza. Na kama mfano wa huyu mkwe wa Petro, huyu mama alivyoinuliwa, hakuinuliwa na kukaa tu, lakini ameinuliwa na kaenda katika juhudi za kuwapokea wageni wake na kuwahudumia. Hivyo ina maana gani? Kwamba sisi tulioinuliwa, sisi ambao Kristo ametushika mkono na akatuonyesha njia, amefanya vile kusudi tuweze kuinuka na kwenda kutoa huduma na kwenda kuwajibika. Kumbe kutowajibika, kutotoa huduma kwa wenzetu, ina maana tumeathirika na maradhi fulani, ambayo maradhi haya yanapaswa kushughulikiwa na Yesu ili tuweze na kuondokana na hali hiyo ya kutotaka kutoa huduma na hali hiyo ya kutaka kutumikia, tuweze kuwa watumishi na wahudumu, na hasa kwa wale wanaohitaji huduma yetu zaidi. Na kama wapendwa, tunajua utume huu ni wa dharura. Yesu anawaelekeza wanafunzi wake, kwa kuwa hapa tumetenda haya, twendeni na vijiji na miji mingine ili tuweze kuwafikia wengi. Lengo ni wengi wapate kupokea tiba hii. Lengo ni wengi wapate kuinuliwa. Lengo ni wengi wapate kushikwa mkono na Yesu, wapate kuinuka na mara waanze kutoa huduma. Mtakatifu Paulo katika somo letu la pili leo ni mfano mzuri wa mtu ambaye hakujizuia kuacha chochote, kuwa chochote kwa ajili ya kuihubiri Injili. Ni mmoja wa wale ambao walikuwa yote kwa ajili ya Kristo, wakawa karibu kwa wote kwa ajili ya Kristo. Huu ni mfano wa yale maisha ambayo tunaitwa sisi ambao tumeinuliwa kwa namna ya kumjua Kristo, kwa namna ya kujua. Tukijiuliza maswali mengi, jibu letu li wapi? Jibu letu lina Kristo. Basi wapendwa, na sisi tusijizuie kuendeleza ukuzaji wa huu ufalme wa uponyaji, huu ufalme wa kuleta tiba kwa ubinadamu unaoteseka, ili ubinadamu wetu upate kuchanganywa na Kristo aliyekuja akauchukua ubinadamu wetu kusudi apate kuishi kama sisi, kwa kama sisi kwa kila jambo isipokuwa dhambi, ili ubinadamu wetu upate kuponywa. Kwa kuwa sote ni familia moja ya wanadamu, tangazo hili linatuhusu sote, na kwa kuwa tangazo hili linatuhusu sote, ni jukumu letu sote la kuhakikisha tunaendeleza ukuzaji wa huu ufalme wa kutibu masaibu, matatizo yote yanayokumba maisha ya binadamu. Nawatakieni Dominika njema ya tano ya kuangazia ubinadamu wetu na kutafuta tiba ya ubinadamu wetu ambao ni Kristo, na ili tuweze kufurahia ubinadamu wetu. Mwenyezi Mungu awatuelekeze, atuneemeshe tunapoendelea na kulitafakari hili neno lake. Na Bwana awe nanyi na wabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.